Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, leo naendeleza kipindi changu ambapo hapa ndo nakuja kuhitimisha kipindi changu kilichoanza, kilikuwa kinaitwa asharatu fawaid sihiya libudhuri lqar'i, yani faida 10 za mbegu za boga kiafya. Na leo katika kipindi hiki ambayo ni sehemu ya tatu, tutaanza na faida ya 9 ya mbegu za boga. Faida ya 9 ya mbegu za boga inaitwa tahsini judatul hayawanatul manawiya. Faida ya 9 ya mbegu za boga ni kutengeneza ustawi, uzalishaji mzuri wa mbegu za kiume. Uzalishaji mzuri wa mbegu za kiume, kuwa na mbegu za kiume zilizokuwa nyingi, kuwa na mbegu za kiume zilizokuwa na afya njema, kuwa na mbegu za kiume zenye mikia iliyo imara ili kuweza kukata mawimbi na kuweza kutungisha mimba katika hali za namna hiyo. Sasa wanamume wengi ambao wamekuwa wakiwatupia lawama akina mama kwamba wao ndio wagumba wasiozaa, kumbe mwanamume mwenyewe anaweza akawa pia ndio chanzo kikuu cha tatizo hilo. Kwanza, mbegu zake ni dhaifu. Pili, mbegu zake ni chache. Tatu, mbegu zake hazina uwezo, yani ule uwezo wa kiafya na ile mikia yake ambayo iliyokuwa imara ya kuweza kukata mawimbi ndani ya kizazi cha mwanamama ili kwenda kukutana na yai. Mwanamume huyo anakuwa hana sifa hizo. Lakini nne, mwanamume huyu hata ule utoaji wa zile mbegu zake za kiume anazitoa katika hali ya uhafifu, yani udhaifu mkubwa sana. Itambulike ya kwamba mbegu za kiume zinazotoka kwa nguvu zaidi ndizo na kasi yake huko kwenye kizazi cha mwanamama zinakuwa na kasi ya ajabu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'an, akasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema khuliqal insan min ma'i dafiq, kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yanayochupa yanayotoka kwa kasi ya ajabu ya Rahmani katika hali ya namna hiyo. Sasa tunasema faida ya 9 ya mbegu za boga zina uwezo mkubwa wa kutengeneza afya njema ya mbegu za kiume, uwezo wa mbegu za kiume, wingi, kuongeza kuzalisha mbegu nyingi katika mwili wako we mwanamume na kuzifanya ziwe ni imara na kuweza kutembea katika kizazi cha mwanamke mpaka kufikia kutungisha mimba. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema qad tusaidu budhuru alqar'i ala tahsini judatu alhayawanat almanawiya wa dhalika. Anasema mbegu za boga zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza afya njema, uwezo mkubwa, uwingi wa mbegu katika mwili wa mwanamume. Kwa nini? Tunasema nadharan laghaniyi hadhihi albudhuru bizinki, kwamba kwanza kabisa mbegu za kiume, mbegu za boga zimesheheni ndani yake madini ya zinki. Sasa kama madini ya zinki yanapatikana vizuri, maana yake madini ya zinki ni jambo muhimu sana kwa mwanamume ili kumuongezea mbegu nyingi sana na kuzalisha mbegu nyingi sana katika mwili wake na kuzifanya zile mbegu ziwe na afya njema na kuzifanya zile mbegu ziwe na pawa ya utembeaji na mikia ambayo iliyokamilika katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala na mimi nikakusanyia unga wa mbegu za boga upo katika package hii, lakini pia ndani yake humu kuna michanganyo ya mbegu nyinginezo ambazo biidhnillah takuja kuelekeza siku nyingine kwenye vipindi vingine vijavyo ili kuona umuhimu wa mbegu za boga na mbegu hizo zinginezo zinazoweza kufanya kazi ya kuweza kutengeneza mbegu zako za kiume wewe mwanamume. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nahitaji dawa hiyo. Hii dawa inaitwa mti wa Yunus. Naambie Sheikh Hamisi, na mimi nataka mti wa Yunus. Sasa iko katika namna hiyo. Kwa hiyo mbegu za boga zina madini ya zinki. Walladhi yartabitu alkhufadhu almustawiyat aada bimashakil fi judati alhayawanat almanawiya wa sihhatu alinjabiyya lada arrijali umuma. Asema kwa sababu tu madini ya zinki yanapatikana katika mbegu za boga, basi itapelekea hali hiyo kutengeneza Uhifadhi uliokuwa na ustawi mzuri kabisa katika majimbile yaliyokuwa mazuri kabisa, na ukusanywaji au uzalishwaji wa mbegu za kiume na kuzifanya ziwe na nguvu na afya njema mbegu hizo za kiume, na kumfanya mwanamume awe na hali yale injabi ya kuweza kuzalisha au kutungisha mimba, lakini pia hata hivyo kumfanya mwanamume awe ni mlingoti chuma, awe ni bendera chuma, na kamba yake iwe ni chuma, yani mwanamume huyo awe ni mrungurungu wa ukweli. Na ukitumia mbegu hizi za mti wa Yunus unaenda kuwa rungu kweli kweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunasema hizo mbegu za boga, liannaha qad tahmi alhayawanat almanawiya min ayi darari qad tusabbibu amrad almanaa aldhatiya au liilaji alkimiyaiya. Sema mwanachuoni, mbegu za boga zimekuwa na kitu ambacho kad tahmi alhayawanat almanawiya, zimekuwa ni kinga, yani zinabeba na kulinda zile mbegu za kiume zisiweze kupata athari ya aina yoyote, zisiweze kupata na bakteria wa aina yoyote. Mathalan, ukiangalia kuna kipindi changu nilichokitoa kinachoelezea amradhu tihabul barbakh, nilikuwa naelezea mambo ya makende au yale makorodani. Katika korodani kule ndiko kunakohifadhiwa, kunakobebwa zile mbegu za kiume. Sasa kule mtu anaweza akaja akapatwa na maradhi ya korodani. Na yale maradhi ya korodani yana mambo mengi sana kufikia mtu akawa anaugua zile korodani zake. Na kule kwenye korodani panakuwa na wale bakteria ambao wanasababisha yale maumivu ya zile korodani. Na wale bakteria ndio wanaweza kwenda kushambulia hizi mbegu za kiume mpaka zikawa tena hazina nguvu, hazina afya njema, na wala hazina mikia iliyokuwa kamili, na wala hazina uwezo wa kuogelea katika kizazi cha mwanamama katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unapotumia mbegu ya boga sambamba na mbegu nyinginezo ambazo nimeziweka katika package hii, maana yake wewe unaenda kutengeneza kinga maalum katika mbegu zako za kiume na kuzifanya ziwe hai, ziwe imara, ziwe vizuri, lakini pia na kuzilinda na madhara ya aina yoyote yale ambayo kad tusabibuhu amradhu almanaa adhatiya au ilaji alkimiaiya, ambayo madhara hayo yanaweza kuwa yamesababishwa na matatizo ya kinga katika mwili wako au ukosekanaji wa kinga katika mwili wako mpaka ikapelekea mbegu zikawa zinashambuliwa, au pia kutibika, uliwahi kutibika kwa njia ya kimia, yani ya makemiko ya aina mbalimbali, ikapelekea mbegu zako zikawa ni dhaifu. Sasa ili kwenda kuzilinda mbegu zako na kufanya ziwe zinazalishwa kwa wingi na kuzifanya mbegu za kiume ziwe ni imara zaidi na kuzifanya mbegu za kiume wakati zinapotoka ziwe zinatoka kwa nguvu zaidi, basi jitahidi uweze kuupata mti huu wa Yunus. Biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona faida yake, utaweza kusimama vizuri, utaweza kuwa ni mlingoti chuma, utaweza kuwa ni mrungurungu uliokuwa ni mzuri na kutungisha mimba ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama faida ya 10 ya mbegu za boga, ambapo leo ndo nakuja kuhitimisha faida zake. Tulisema katika kichwa cha habari cha vipindi vyangu hivyo vitatu, ambako hiki ndo kipindi cha tatu, anwani yake inaitwa asharatu fawaidu sihiyya libudhuri alqar'i, yani faida 10 za kiafya kwa kutumia mbegu za boga. Sasa tunasema faida ya 10, wadhalika yaudu liumuri etali. Tunasema nayo faida ya 10 imesheheni faida hizi zinazo nitakuja kueleza. Katika faida ya mbegu za boga, faida ya 10 tunasema tahtawi budhuru alqar'i ala naw'i min alahmad alamini katusaidu ala tahsini judatu an-naumi. Asema mbegu za kiume, mbegu za boga zina uwezo mkubwa sana, zimebeba humadil amini, ambayo hiyo humadil amini katusaidu ala tahsini judatu naumi, ambayo inaenda kufanya kazi ya kumtengenezea mtu hali ya kupata usingizi vizuri. Yani kwa wale ambao wasiokuwa na usingizi wanakuwa na kitu kilichopunguka kwao ni humadul amini. Ambapo hiyo kama inakosekana kwa mtu, maana yake huyu atakuwa usingizi wake ni wa mang'amng'amu, usingizi wake sio wa raha na kadhalika. Sasa unapotumia mbegu za boga sambamba na mimea mingine, mbegu zingine nilizoziweka katika mchanganyo huu, utaenda Ahmadul amini, ambapo ikipatikana kwako utakuwa unapata usingizi uliokuwa mzuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema khasata tanawulihi qabla khuludi linaumi mubashara, na hasa hasa ili uweze kupata usingizi mzuri utumie mti huu wa Yunus kabla, yani saa moja nyuma kabla ya kwenda kulala, utaona usingizi wako umekaa vizuri na yale machovu yote unayopata baada ya kuwa umelala yatakuwa hayapatikani tena. Ama kitu kingine tunasema yusaidu zinki fi budhuri alqar'i jismin ala husulin ala hajatihi min hormonu melatonia alladhi yandhimu duratu naumi. Anasema lakini pia mbegu hizi za boga sambamba na michanganyo mingine ambayo niliweka katika package hii, tunasema ndani yake kuna madini ya zinki, ambayo haya madini ya zinki yanausaidia mwili sana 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 kuweza kufikia ile haja yake ya starehe yake ya usingizi wake, kwa sababu panapopatikana madini ya zinki, utakapokula hii dawa hii, maana yake utaweka zinki katika mwili wako. Ukiweka zinki katika mwili wako, maana yake utaenda kuzalisha hormone, anasema hormonu melatonia, utaenda kuzalisha hormone inaitwa melatonia. Ukiipata hiyo hormone ya melatonia, kitu gani kitaenda kutokea? Anasema alladhi yandhimu duratu naumi, ambapo itaenda kutengenezea mzunguko mzuri wa usingizi wako uliokuwa mnono na kukuondoshea machovu ndani ya usingizi wako na baada ya kuamka katika usingizi wako. Ama kitu kingine tunasema tahtawi budhuru alqari ala mustawiyatin aliya min almagnesium. Anasema lakini pia mbegu hizo za boga sambamba na mimea mingine imesheheni madini ya magnesium, ambayo hayo magnesium yanafanya nini? Alladhi yarbatahu ba'd albahithuna bijudati naumi, ambapo wanasema wataalamu na watafiti kwamba kama inapatikana vizuri magnesium katika mwili wako, maana yake utaenda kutengeneza usingizi wako uwe ni mzuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wasiopata usingizi, kwa wale ambao wenye usingizi wa mang'amng'amu, kwa wale ambao wanakuwa wanakesha tu wanahesabu slingboard au wanaangalia gypsum imetengenezwa vipi na nini, kwa sababu ya kukosa usingizi, basi naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka mti wa Yunus. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, wote kwa pamoja tutaenda kupata ponyo yake anza wajalla. Ikhwan, ndugu zangu, hapa nitaishia katika kipindi changu hiki. Nilianza na sehemu ya kwanza ya faida 10 za mbegu za boga kiafya, nikaja sehemu ya pili ya mbegu za boga kiafya, nikaja sehemu ya tatu ya mbegu za boga kiafya. Kwa hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe unasumbuliwa na usingizi, naomba uniambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa ya mti wa Yunus ili nitengeneze usingizi wangu uwe ni mzuri. Na kama wewe pia mbegu zako za sorry. Na kama wewe mbegu zako za kiume ni chache, hazizaliki vizuri, hazina maujimbile mazuri, hazina mikia vyema, haziwezi kuogelea vizuri katika kizazi cha mwanamama na wala hazitoki katika pawa inayotakiwa, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka nipate mti wa Yunus. Au wewe mwenyewe mwanamume, yani maungo yako ni regerege, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka mti wa Yunus. Lakini pia kitu kingine, kama wewe unataka kutengeneza mustawa mzuri wa presha yako, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi na presha, nataka mti wa Yunus nikatengeneze presha yangu ikae vizuri. Lakini pia kama una maradhi ya moyo, basi pata mti wa Yunus ili ukatengeneze siha nzuri ya maradhi ya moyo. Lakini pia kama una tatizo katika mifupa, naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka mti wa Yunus ili nikaweke hifadhi afya ya mifupa yangu. Lakini pia kama una tatizo la sukari, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka nipate mti wa Yunus ili nikatengeneze uzani sawa wa sukari katika damu yangu. Lakini pia kama una tatizo la koresto katika mishipa ya damu, basi naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya mti wa Yunus ili nikaondoshe koresto, yani lehemu iliyosheheni katika mishipa midogo midogo ya utembezaji wa damu, ili ile koresto utakapoiondosha, maana yake damu itakuwa inatembea vizuri, na kama damu itatembea vizuri, maana yake utakuwa umerudisha afya katika moyo wako. Lakini kitu kingine, kama utakuwa na tatizo la tezi dume, tezi dume imevimba, tezi dume imebana, hata ule upataji wa haja ndogo umekuwa ni mgumu, au upataji wa haja ndogo unakuwa unaingia haja ndogo Na unahisi kabisa umeshakwisha maliza, ukisimama unahisi kama bado kuna matone yanataka kutoka, basi niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka mti wa Yunus. Lakini pia kwenda kutengeneza kinga sasa. Kwa wale wenye kutaka kinga, hii inafaa kabisa. Utatengeneza kinga ya kansa ya tumbo, kansa ya utumbo mkubwa, kansa ya tezi dume, kansa ya mapafu, kansa ya matiti. Lakini pia utaenda kutibia kansa ya matiti na kansa ya tezi dume kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kama tukishikamana na hizi tiba alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaona faida kubwa sana, kwa sababu huu mti wa Yunus ndio mti ambao Mwenyezi Mungu aliyomuoteshea mtume wake Yunus alayhi salam baada ya kuwa ametemwa na samaki kwenye fukwe ya bahari, akamuoteshea mti huo, na huo mti ndio ukawa ni tiba yake kwa maradhi yote ambayo yalikuwa yamesheheni katika mwili wake baada ya kuwa ametupwa baharini na kumezwa na samaki. Ndio maana nikasema mti huu una faida nyingi sana na una madini mengi sana ndani yake, vitamini nyingi sana ndani yake, enzyme nyingi sana ndani yake. Usikubali kuikosa. Naambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nahitaji, ingawa nipo mbali, lakini naihitaji, na mimi nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuipata, na huko uliko inaweza kufikia kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Inshallah niishie hapo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.